Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia, asante kwa kusubscribe channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe, like, share na comment ili uendelee kuwa wa kwanza na kuwa mwanafamilia ambaye utapata taarifa zetu mbalimbali za kila siku. Lakini join nasi kwenye group letu la WhatsApp la JAhctive TV Members ili uendelee kupata links za taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kusogezea kwa kila siku. Lakini kwa sasa tunaisogeza kwako taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga, ambapo hii ni taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kwa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba hii leo Jumamosi ya tarehe 30 Julai katika ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam chini ya uwenyekiti wa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Lakini pamoja na mambo mengine yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Hamilton Mazingiza la kuto kuongeza mkataba wake unaoishia tarehe 31 ya Julai ya mwaka huu, yani siku ya kesho. Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambaye amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takriban miaka 3. Ombi hilo lilipokelewa na baada ya kujadiliwa, kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito hadi pale itakapoteua tena afisa mtendaji mwingine. Lakini aidha, klabu ya Yanga inamshukuru Bwana Senzo Mbatha Mazingiza kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila laheri. Taarifa hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans tarehe 30 ya mwezi Julai mwaka 2022. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Hivyo ndivyo taarifa kwa umma iliyotolewa na Yanga ikimaliza hivyo. Lakini sakata hili nyuma ya pazia, inasemekana kwamba Bernard Morrison pengine ujio wake ndiyo chanzo cha kusababisha basi Senzo Mbatha kung'atuka ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga. Nasi tunaendelea kulifuatilia hili, chanzo ni nini, tutaendelea kukujuza. Hakikisha unaendelea kutufuatilia JAhctive TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na kiburudani ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Cha kufanya like, share, comment, lakini subscribe channel hii ili uendelee kuwa mwana familia. JAhctive TV tumekuchagua na tutakuhudumia.